TV Online.
Habari gani mpenzi mtazamaji wa Mandai TV, karibu kwenye kipindi chetu cha tiba lishe na virutubisho. Lakini leo hii tunasema kwamba leo tuko kwenye kipindi cha tiba ya mimea. Wale wengi ambao wenye changamoto mbalimbali, na kuna watu hivi sasa tunazungumza wako kwenye mazingira mabaya. Mazingira mabaya tunazungumza kwamba wako na afya mgogoro, na kutokana na hilo leo hii tumeona tuje shamba kwa ajili ya kuweza kukuelekeza ama kukukumbusha. Kuna watu wengi wanasumbuliwa na magonjwa mbalimbali. Magonjwa hayo mengine yanafahamika kibiolojia na kuna mengine hayafahamiki. Sasa yale ambayo yasiyofahamika, na sisi leo ndio siku yetu kwa ajili ya kuweza kukumbusha wewe ambaye inawezekana unateseka na magonjwa kwa muda mrefu na unakwenda kwenye vipimo mbalimbali kwa ajili ya kuweza kugundua tatizo, tatizo halijulikani. Sasa kumbe kuna uwezekano mkubwa kwamba matatizo haya yamesababishwa na mambo ambaye inawezekana kwamba yanaweza sionekane kwenye vipimo vya kisayansi. Sasa kumbe kwenye upande wa mimea kuna uwezekano wa kuweza kutibu magonjwa ambayo hayaonekani kwenye vipimo vya kibiolojia. Tunaweza tukaondoa matatizo hayo kwa kupitia mimea yetu. Sasa leo nataka nikukumbushe kwamba kuna mmea ambao unaitwa kavumbasi. Kavumbasi ni moja ya mimea ambayo yenye umaarufu mkubwa hasa kwenye masuala mazima ya kitiba. Sasa hii kavumbasi iko ya aina mbili, kuna kavumbasi dume na kuna kavumbasi jike. Sasa leo nimekuletea hii ni kavumbasi dume. Mmea huu una asili ya perfume, yani wenyewe una kawaida ya kuwa na flavor, yani una harufu ambayo kuna watu wengine huwa wanapenda ile flavor yake na kuna wengine huwa wanaichukia ile flavor yake. Sasa kuna wengine huwa wanapandisha, yani tunazungumza kwamba wanakuwa na majini, na tukizungumzia majini nitakuwa nimeeleweka vizuri. Kuna wengine wanaitwa mapepo. Sasa haya majini yako mazuri na yako majini mabaya. Tukizungumzia mapepo, kuna mapepo mabaya na kuna mapepo mazuri. Sasa actually kwamba tukisema pepo maana yake kwamba ni pepo mbaya. Sasa anapoingia mwanadamu huwa anamsumbua sana, aidha kujisikia maumivu ya kichwa makali, na inawezekana kwamba ukipima kwenye vipimo vya kawaida, labda kama unapima malaria huna, ukipima UTI huna, ukipima magonjwa mengine yote, pressure iko vizuri, sukari iko vizuri, lakini huyu mtu tatizo la kichwa linamsumbua sana. Sasa ili kuweza kuondoa maumivu hayo na kuweza kuondoa homa za mara kwa mara, ambapo homa hizo hazionekani kwenye vipimo vya kawaida, hebu chukua hii kavumbasi dume. Si unaona ina asili ya harufu ndani yake, ina kiwango kikubwa cha tiba ama ponyo kwa lugha nyingine. Sasa ukichukua haya majani kwa ujazo wa kilo 2 ama kilo 3 na ukiweka kwenye sufuria kubwa ya lita 5 ama lita 3 na ukichemsha maji yake ukijifukiza, homa zote zinaondoka. Hata kama ulisumbuliwa na hiyo homa kwa kipindi cha muda mrefu itaondoka. Lakini pia kwa wale ambao wenye matatizo ya maumivu ya kichwa mara kwa mara, chukua haya majani yachome vizuri, kisha yakaushe, na ukishakausha yasage, pata ule unga wake, tumia kwenye maji moto. Ukinywa kwa muda wa siku 3, 5 mpaka 7, matatizo hayo ya kichwa yataisha. Lakini hiyo ni ya option ya tatu. Yaani option ya kwanza ni kujifukiza, option ya pili ni kutengeneza ule unga kwa ajili ya kutumia. Option ya tatu unaweza ukakausha ya majani alafu ukachoma kwa kujifukiza ule moshi wake, huondoa homa zote za mara kwa mara. Kwa nini? Kwa sababu huu mmea una utajiri mkubwa wa tiba. Kwanza unasaidia sana kuondoa shida ya maumivu ya tumbo kwa wale ambao wenye maumivu ya tumbo, lakini pili husaidia sana kuondoa maumivu ya kichwa kwa wale ambao wenye maumivu ya kichwa, lakini vile vile husaidia kuondoa kizunguzungu. Kuna mtu mwingine akiamka asubuhi anayumba au akitembea anayumba, anakuwa na kizunguzungu cha mara kwa mara. Ukichukua haya majani yake mabichi ukiyasaga ama ukiyaponda ukikamua ile juisi yake ukinywa mara moja, kizunguzungu kinakwisha. Hiyo ndiyo faida kubwa ya mmea huu wa kavumbasi. Una siri kubwa mno sana. Na ukija kuangalia palipo ina ile flavor nzuri, yani kwa wengine huwa wanaulia hata mbu. Yani kwa mfano jinsi ilivyo kama unavyoona, kuna watu wengine huwa wanaochukua wanaweza kaweka ndani kwa kipindi kile cha saa 12 jioni mbu hawaingii ndani. Yani ndio faida kubwa ya huu mmea. Na kuna wengine wanapanda tu kama bustani, kusaidia hata mapepo, yani hata majini kutolandalanda maeneo hayo ya nyumba. Sasa tumezungumzia pale mwanzo kabisa kwamba kuna watu ambao wanasumbuliwa na majini mabaya ama tunasema mapepo mbaya. Hii husaidia sana ukiponda ponda, ukikausha vizuri ama ukikausha ukaponda ponda ukapata ule unga wake, weka na mafuta ya nazi, changanya na mafuta ya kitunguu saumu, weka na mafuta ya mrehani. Kisha jipake. Yaani usiku kama unaota ndoto mbaya mbaya, hiyo ndoto zitaisha. Lakini pia kama unaona unatishwa tishwa kwenye nyumba, Nayo inakwisha. Kwa hiyo huu ni moja ya mmea ambao una sifa kubwa kwa ajili ya kuweza kuondoa changamoto mbalimbali watu wengi wanasumbuliwa nayo. Na hakika utakuwa umenielewa vizuri, lakini kama hujanielewa namba yangu ni 0745 900 600, hiyo ndio namba yangu. Na kama unahitaji huu mmea mahala popote pale ulipo nitakufikishia, iwe Tanzania iwe nje ya Tanzania. Kwa wale ambao wanaishi Ulaya na nchi zingine, huu mmea huwezi kupata. Unapatikana Tanzania na una sifa kubwa sana, kuanzia majani yake, zile mbegu zake pamoja na mizizi yake. Nisikuchoshe sana, wacha nikuache na uendelee na shughuli nyingine. Dakika hizi nadhani zitakuwa zimekutosha. Nikutakie siku njema, lakini pia nikutakie afya njema. Kumbuka tu kwamba mimi ni mtaalamu wako wa tiba ya mimea, ni mtaalamu Mandai, napatikana maeneo ya Ukonga Mongo la Ndege, ndani ya jiji ya Dar es Salaam. Kwa wale wengi ambao wanatamani kufika ofisini kwangu, napatikana siku zote kuanzia Jumatatu mpaka Jumatatu, yaani Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi, Jumapili, Jumatatu. Napatikana siku zote kuanzia asubuhi mpaka jioni. Lakini pia kwa wale ambao wenyewe nihitaji mahala popote watanipigia simu, namba yangu ni kama hiyo. Lakini pia nakusihi sana usisahau kusubscribe, kulike na kucomment ili mradi uweze kupata vipindi vingi ambavyo tumeviandaa kwa ajili ya kuweza kukusaidia wewe, rafiki yako, ndugu yako, jirani yako, yule ambaye amekuzunguka. Na hakika hautaweza kujuta kuangalia clip hizi na vipindi vingine. Nikueleze tu kwamba kuisha kwa kipindi hiki, jua wazi kabisa ni mwanzo wa vipindi vingine. Endelea kuangalia Mandai TV ili uweze kupata vipindi mbalimbali kwa ajili ya kuweza kukusaidia na kwa ajili ya kuweza kuondoa changamoto mbalimbali. Kwa kukumbusha na kukumalizia, hata wale kina mama ambao wako muda mrefu kwenye ndoa hawapati mimba, nikwambieje? Kama basi dume huu mwisho wa tatizo lako. Bye bye.
Mandai TV Online.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.